Steven Desse Mukwala, nyakati ngumu zipo kwa ajili ya watu wagumu.
Kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee wa mapigo na mwendo. Awesu, Awesu! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Imetokea wapi? Alikwenda juu Steven Desse Mukwala, striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu.
Katika mechi ngumu na nzito pale Lake Tanganyika, Mashujaa dhidi ya mnyama Simba, kila kitu kilishaonekana kukwama. Simba walifanya kila njia kuhakikisha wanaondoka na alama tatu, lakini haikuwezekana. Matumaini yalishaonekana kupotea, hata baadhi ya mashabiki walishaanza kuondoka uwanjani. Haikujulikana ni vipi wangeweza kupata angalau bao la kuotea. Mashujaa walikuwa katika ubora wao wa kuzuia. Alihitajika mwanaume mmoja kurejesha furaha ya mnyama. Kumbuka watani zao Yanga walishashinda kule Zanzibar. Hii ilizidi kuleta unyonge na kukata tamaa kwa wanalunyas. Walishaamini wanaondoka na alama moja. Steven Desse Mukwala, yeye na Mungu wake, alimwambia Mungu, nipe nafasi moja tu ya mwisho, moja kwa ajili ya kuwakumbusha kuwa bado nipo, nipo na kuonyesha ukuu wako, nafasi ambayo itarejesha tena tumaini la ubingwa na ndoto za furaha kwa wanasimba. Steven hakugusa sana mpira wala hakutajwa sana mdomo wa ngoda, lakini nafasi moja kwenye kamba, nafasi ambayo ilipatikana jioni, nafasi ya mwisho kwa mtu wa mwisho kuamini kama angeweza kuwapa tumaini tena Simba kurudi katika mbio dhidi ya mtani. Steven Desse Mukwala, mbali na nyakati ngumu za kukosa namba na kudhiakiwa, aliamini kuwa kila kitu kitakaa sawa, na nyakati ngumu zipo kwa ajili ya watu wagumu, haijaisha hadi ishe. Kuamini katika nguvu yake ni zaidi ya simba mwenye njaa. Bao lake lina thamani kubwa kuliko chochote kwenye mechi ile. Bao tamu na asali kwa Simba ni bao liloleta furaha na kunyong'onyeza watu wote waliokuwa dhidi yao. Furaha yote hii leo kwa wanalunyas, chimbuko lake ni kichwa cha Mukwala. Binadamu sio nyau, usimkatie binadamu tamaa. Steven kila alipohitajika kuonyesha alikuja kwa wanasimba na kurejesha heshima yao mjini. Bila kona ile na kichwa kile, hii leo ingekuwa huzuni nzito kwa mnyama Simba. Steven ameijua nguvu yake katika wakati mgumu, na haya ndiyo maisha ya kiume. Unapitia jehanamu kisha pepo. Hahitaji nafasi nyingi kuonesha ubora wako, moja tu ya mwisho, watu wamerudi kati. Asanteni sana.